Mmesema leo tunakwenda mara ya pili ya msimu wa Masoko Cup. Ni kweli kwamba serikali ya Daktari Samia Suluhu Hassan imefanya maboresho mazuri kwenye masoko, lakini ameendelea kutusisitiza kwamba masoko yote yawe na hali nzuri. Masoko Cup hii itatumika kama taa, kama jicho, kama kioo cha kuangalia uholela wa masoko mengine yaliyobaki na wajibu wetu kama halmashauri na serikali kuweza kuyaboresha masoko hayo. Lakini jambo la pili linalotupatia faraja kwamba hawa ni zao la masoko ambao leo wanakwenda kucheza. Hii inatumaanisha kwamba kumbe masokoni kuna rasilimali watu yenye nguvu, yenye tija, ambayo wajibu wetu kama serikali ni kuchanga michango mizuri na mingi ili vijana hawa wawe na mitaji mizuri. Kwa hiyo Masoko Cup inatuandaa sisi kama serikali kuhakikisha kwamba tunatoa mikopo mizuri kwenye masoko na vijana hawa ambayo itatumika kama kichocheo cha mitaji na ambacho baadaye kinaweza pia kuja kutumika kama wafadhili pia wa Masoko Cup. Lakini jambo la tatu linatupatia heshima kubwa kwamba African Media wameona umuhimu mkubwa sana kuweza kufanya organization ya cup hii muhimu. Hii ina maana kwamba watakuwa pamoja, watabadilishana uzoefu, lakini zaidi watatengeneza undugu, watatengeneza umoja, watatengeneza ukaka na udada katika michezo ambayo inatija kwetu sote.
Nyambaya Cargo Masoko Cup imepewa nguvu na Nyambaya Cargo, CRDB, Chuo cha Taifa cha Utalii, Mkumbi Investment, Toshiba, Song'wa Traditional Clinic na Ari Rich Printers.